Bana, ushindi mwingine mnapata wananchi, mna enjoy baada ya safari ya kuzitafuta alama tatu ambazo zimewaleta hapa Dodoma, hatimaye mmezipata. Kwako wewe binafsi kama shabiki wa Yanga Afrika, umeenjoy kiasi gani?
Nimefurahishwa sana sana sana, na kilichonifurahisha zaidi ni ndugu zangu Madunduka kule kutoa sare katika dakika ya 89.
Washazoea kubebwa, wamebebwa na
Kwa kweli
Kwa hiyo kile kimekufurahisha sana.
wabebeki.
kimenifurahisha sana. Kama unavyoona mechi ilikuwa tafu. Tabora wana timu na walijiandaa kweli kweli, na kama unavyoona sisi tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, tulipambana kweli kweli, lakini wachezaji wamefaiti leo. Bahati imekuwa upande wetu, tumeondoka na ushindi, japo wanasema ni mwembamba, lakini ushindi ni ushindi.
Stephane Aziz Ki anaendelea kuonyesha uimara wake kwenye ligi kuu, anafikisha goli lake la 10 kwenye mechi 11. Unaweza kumzungumzia?
Na ndio hichi ninachokiogopa, watu wanasema hatuna sisi forward. Sasa kama Stephane Aziz Ki tu tayari ana goli 10, alafu wanaomba, ndio hichi ambacho semaji la kimataifa Ally Kamwe anasema mnachokitafuta mtakipata. Kama sasa hivi tu mfungaji bora anayeongoza kwa magoli yuko Yanga, alafu bado watu hawariziki. Sasa wanachokitafuta watakipata.
Nyie wananchi vipi? Hamtaki kuongezewa mtu pale?
Sisi tunachohitaji ni furaha. Nafikiri kama unavyoona mwanayanga yoyote unayekutana naye sasa hivi anakuwa kwenye furaha tu. Tuko na furaha, tuko na furaha kweli kweli. Hii ndio Yanga popote pale ulipo.
Hii ndio Yanga.
Hii ndio Yanga.
Baada ya kusikia tetesi kwamba kuna mtu anaaga kule Moses Phiri Generali.
Yanga
Wewe kinakujiani
Acha Moses Phiri hapa. Tuko na rais.
Watu
Watu basi wanakuiza huko.
Moses Phiri ni mchezaji mzuri, sio mbaya. Kama ataondoka kule akija upande wetu, na imani ataongeza kitu.
Sio mbaya akija kwenu.
Na imani ataongeza kitu, sio mbaya.
Shukrani sana.
Ila chama
Shukrani, shukrani.